Familia ya Kichifu ya KOO Saba inayoongozwa na Chifu Lazaro Chioma kutoka Kata ya Iyumbu, Dodoma, imeeleza kusikitishwa kwa hatua ya ardhi yao ya ekari zaidi ya 200 kuuzwa bila wao kufahamishwa. Wakizungumza na Global TV, familia hiyo imedai kuwa uuzaji huu umefanyika bila idhini yao, hali iliyosababisha mgogoro mkubwa wa ardhi. Chifu Lazaro Chioma amelaani vikali kile alichokiita mtindo wa uporaji wa ardhi unaofanywa na baadhi ya viongozi wa serikali, akidai kuwa unazidi kuchochea migogoro ya ardhi katika mkoa wa Dodoma. Aidha, familia hiyo imemwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kuchukua hatua kali dhidi ya wahusika na kuhakikisha haki yao inapatikana. Migogoro ya ardhi Dodoma imeendelea kuwa changamoto kubwa licha ya viongozi wa serikali kutoa matamko ya kukemea hali hiyo mara kwa mara.
Hili eneo linaitwa Bwibwi, kata ya Iyumbu, na mtaa wa Iyumbu, eneo la Bwibwi, mtaa wa Iyumbu, kata ya Iyumbu. Sasa hatuelewi wameingiaje, kwa sababu sisi ni tupo tu, tumezaliwa. Mimi unaponiona hapa nimezaliwa hapa na miaka 73, nimezaliwa hapa hapa eneo hili, nimekulia hapa, babu yangu kazaliwa hapa na wamezikwa hapa, makaburi yao yapo. Hata hatua mbili hatujawahi kupewa, hata kuuza hatujauza. Sisi watu nalilinda kwa sababu tunazo familia. Koo saba sio mchezo, ni watu wengi sana. Ukija mwezi wa sita hapa watu tunakutana watu 10,000. Huwa tunakutana watu zaidi ya 10,000 kutambika hapo, yani ni ibada ya kimila. Kabla ya makanisa haya ya Kikristo, ibada yetu sisi inaitwa Chidwanga, kwa lugha nyingine wanasema matambiko, lakini ndiyo ibada hiyo, tunamkumbuka Mungu kwa njia hiyo. Kwa hiyo mimi nawakilisha koo saba, tunalima hapa, tunalima humu, tukitegemea hii familia yote unayoiona hapa wapate viwanja humu. Hawana hata viwanja hawa, bado tunakaa nao. Watoto wetu wenyewe wajukuu bado tunakaa nao kwenye nyumba hizo hizo. Tunaona miji inaota tu. Sasa kuna kipindi mkuu wa wilaya tulimwandikia barua, naye akawaandikia jiji waje watupimie. Hivyo vielelezo vyote vipo. Kwanza hili eneo 2006 mimi nilipata hati ya kimila ambayo ilikuwa imeandikwa kabisa heka 521. Lakini hiyo hati nilipewa baada ya kutoka Dar es Salaam, nimepewa ripoti na hali ya Marekani wamenipa eneo hili kwamba niendeleze kwa sababu kuna matambiko na kuna kisima cha asili kiko hapo. Ndugu zetu 29 walifia mule hawakuopolewa, nao huwa tunawakumbuka kwa njia hiyo, ni kaburi la wahanga. Maombi yangu kwa serikali, naomba watunusuru katika hili eneo na sisi ingalao tuambulie, kwa sababu ndio urithi uliobaki. Ukimnyang'anya mtu ardhi umempa umaskini mkubwa sana. Sisi ninavyokuambia, ile ardhi unavyoiona hii, hakuna kijana wangu yoyote au ndugu yangu katika ukoo ambaye amepewa hata hatua mbili. Yaani tumeonelewa vibaya sana. Tunaomba rais aone hili swala kwa kweli. Tunasumbuliwa sana watu wa Dodoma. Kuna migogoro ambayo iko chini kwa chini, sijui ni upole tulio nao. Kuna migogoro ambayo hata sehemu mikoa mingine hamna. Migogoro ya Dodoma ni mikubwa sana, kwa sababu kwanza tunaporwa. Sasa kama ni watu wamepewa halali, kwa nini vita? Na hivi leo wamekuja, mimi hawa watu familia wanalima huku, wamenipigia simu, chifu njoo tunafukuzwa huku. Hawa watu waliokuja kuvuruga mazao yetu humu, wakavuruga na makaburi, wameshakuja tena. Na hivi ninapoongea wako hapa. Juzi hapa tumetoka huko jiji huko, tumekutana na meya, alikuwa na mhoji diwani. Anasema wewe diwani, hawa watu toka umeanza Iyumbu unaletaga barua za malalamiko ya maeneo, mbona hawa kwenye kitabu changu haipo? Umewaweka katika fungu gani? Diwani anasema oh, nilishawaambia nitawapa heka 6. Anatupa heka 6 kwenye eneo letu, yeye kama nani? Na kama hatuna haki, hizo heka 6 anazichukua wapi atupe? Eneo mpaka meya akamwambia hiyo ni uwiano wa gani ukisema nyinyi mlikubaliana eti mpime muwape wao heka 6. Katika heka 527 wao wachukue 6, nyinyi mchukue 521. Ni wapi? Mbona huwa maeneo ya watu tukiwakuta, kama unataka kuchukua asilimia, tunachukua asilimia 3, asilimia 70 tunawapa wao. Ina maana katika eneo lenye heka 10 tunawapa wananchi, meya huyo anakuwa anamwambia diwani, tunawapa wananchi viwanja 10 halafu vitatu tunachukua sisi. Sasa nyinyi huu wa heka 521 mnawapa wao heka 6 Akasema oh, hata Konambi alisemaga hivyo, akuja Mafuru kaunga mkono hivyo, tuwape heka 6. Na walishaniita kwenye ODC Iyumbu huko kwenye kikao chao cha nani huko cha kata, wananambia hivyo tena. Diwani anasema tukupe heka 6. Hiyo ni lugha ipi? Kitu chako mtu anakuja kwenye eneo lako alafu anakwambia yeye anakukatia kidogo wewe kwa mpango upi? Yaani anakunyang'anya alafu akupe wewe sijui mwano. Hayo ndio malalamiko yetu. Naomba kwa kweli rais wetu mama huyu aliangalie hili swala. Kwa kweli watu wa Dodoma asipofuatilia hivi kwenye vitongoji hivi, atume watu wake wafuatilie kwenye vitongoji, kuna shida kubwa sana, kwa sababu kuna uporaji wa ardhi. Inawezekana hata hii ardhi sisi tuliporwa, hata wewe mkurugenzi na hao wenzie, inawezekana ni propaganda tu, maana tunafanyiwa uhuni. Huwezi kwenda mahali ambapo ni halali ukaenda na bunduki. Walikuja hapa Suma karibu 30 na bunduki kila kona. Nawaambia mkiingia humu tuna na mazao yetu wakayaharibu. Tulikuwa hatujavuna tumalize. Ndio maana unaona hata vimihogo vimechipua viko humu. Walikuja kuvuruta, hawaangalii. Kulikuwa na mbazi zilikuwa zimelimwa hapo nyingi mno, lakini hawakuangalia hicho kitu, zimezaa zimefanyaje, utajua mwenyewe. Kulikuwa na vitu vingi, alizeti tulikuwa hatujavuna humu, walikuja wakakwangua. Sasa huo ni utaratibu gani wa kuingia tu kwenye mabavu? Unaona, aangalie, kuna majambazi katika ardhi, yaani kuna majambazi, hakuna utaratibu wa upimaji. Wametuumiza sana watu wa Dodoma, yaani mpaka tunaichukia serikali kwa ajili ya hawa wale watu, kwa sababu tukisikiliza anavyoongea rais wetu na wanachotufanyia ni tofauti kabisa, wanatuchonganisha. Mimi lini hapa watu nao wengi, mimi nawakilisha wilaya zote, Mpwapwa wapo, Manyoni wapo, yani Bahi wapo, Kongwa wapo, yani wote ukija mwezi wa 6 tarehe 15 unakuta tumejaa watu 10,000 tunazidi. Nilishawaambia kama tunateseka hivi na hii serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi. Mimi ni mwanachama wa CCM kutoka nizaliwe, nimerisi chama. Lakini nilikuwa nataka nitoe ushauri turudishe kadi basi tubaki tu sio wanachama. Tutatafuta chama chochote kingine tuende kwa ajili ya usumbufu huu. Lakini nikaangalia nikasema kwa nini nisipaze sauti? Rais awasikie hawa watu wanaowafurugia sifa. Sisi tunaipenda sana chama cha CCM, lakini sasa hivi tumeshawachukia kwa ajili ya hawa mipango miji walioko Dodoma hapa. Watu tunatembea, yani nikiwaona viongozi wa serikali naona kama nimeona sijui adui gani kwangu.
Na uchungu na ardhi yetu. Tumelalamika kuanzia miaka hiyo, siwezi kuhesabu, naweza nikapotea nikasema tofauti. Tunagombea nini? Ardhi inaenda inamegwa tu, utafikiri korongo linalomega nyumba. Serikali hiyo hiyo tunapeleka, tunakuja tunalalamika, wanaandika barua, wanapita kila kona. Kuna wanaosema ndio mtapimiwa, kuna wanaosema sijui hapana, kwa sababu wakisema hapana ndio maana hawatufuatilii. Lakini leo nimesimama hapa kwenye mashamba. Siku za nyuma tulivyolima mwaka jana, wakati bado hatujamalizia, walikuja Sumageti, sijui Mageteima nini, sijajui majina mimi mgogo, wakaja na magereda, tuingie tuvune, wakaanza kukataza, wakaingia kwenye kaburi, wanaanza kukemea. Tulipiga kelele mpaka tukaita askari, kwa nini wanakemea kwenye makaburi ya ndugu zetu? Tumezika madudu ndio maana wanakemea. Wakawafukuza kwenye kaburi, wakasimama pembeni. Lakini leo nimesimama hapa, nataka niongee kwa upole, sababu nikiongea sana hasira na uchungu wa maisha ya ardhi hii ya Dodoma. Sisi ndio tumekuwa maskini, hata makabila mengine wanatucheka kwa sababu ya nini? Ya kutu, acha tu akae hapo na mimi wasogea, wanasogea wanakuja. Tunalalamika watupimie ardhi yetu, waturudishie na sisi mikononi mwetu, watukabidhi watoto wetu wanufaike, wajukuu wapo, vitukuu tunao, hatuna mahali pa kuishi. Serikali hii tunailalamikia, mnaenda ingia mlango huu, unaingia unatoka, ukiingia huu uingia, mwisho unachoka, unapumzika, unaanza na moja, hakuna mtu wa kusikiliza. Tunaomba Rais Samia, mama, kama unasikiaga watu wajane na kiwete, atujali ili serikali yake isonge mbele. Sisi serikali ya CCM tumeianza hiyo miaka ya uhuru walipogomboa, tukawa Watanzania tunaopendana kila kabila, na mpaka sasa hivi tunapendana. Tunacholalamikia ni ardhi yetu. Tumefika kulima, watu wanafukuzwa.
Wamekuja migambo. Sasa utakuwa unalima una amani huku mgambo yupo nyuma. Tunaomba ardhi yetu waturudishie.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.